Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii ni SNS. Karibu tena leo kutazama interview nyingine, na leo napiga story na Ben Breaker. Huyu ni model, ni dancer pia, anafanya vitu vingi sana. Tutazungumza mambo mengi sana ambayo yanamhusu, na hii itakuwa ni mara ya kwanza mimi na yeye kukaa kama hivi kufanya interview. Mzee, inakuaje?
Poa, inakuwaje mzee wangu?
Heri.
Heri mzee wangu.
Mimi naona balaa lako tu kwenye mitandao na nini, lakini kukaa kama hivi haijaitokea kabisa. Ndio kwa mara ya kwanza tunakutana, naweza kusema na kufanya interview pia.
Yeah, man, ndo kwa mara ya kwanza nimeingia hapa SNS na nashukuru sana kuwepo hapa.
Yeah.
Ni watu ambao naona mnafanya kazi nzuri na mimi nakubali sana.
Shukrani sana.
Yeah, man.
Tuzungumze kidogo kuhusu showbiz. Unaionaje? Kwa sababu unakutana na video zako nyingi sana wewe. Sometimes kuna moja ya video nimekutana nayo, Ben anavunja nazi, vitu vingi sana ambavyo unakutana navyo mtandaoni.
Showbiz ni kitu ambacho kipo na katika msanii, unajua showbiz ni kitu muhimu sana kwa ajili ya kumbrand msanii au mtu yote ambaye anafanya sanaa, because game ya sasa hivi ilivyo inabidi kidogo umechangamka na vitu vingine kama hivyo. Ni kitu ambacho hata mbele watu wengi wanafanya showbiz, wasanii wengi wakubwa kina Drake, kina Migos, kina nani.
Yeah.
So ni kitu ambacho ni kinatumika kwa ajili pia ya kumbrand msanii na kumfanya azidi kufikia watu wengi zaidi, azidi kwenda mbali zaidi. Yeah, man.
Industry ya modeling vipi?
Industry ya modeling fresh, although najiona kama vile watu kidogo wamelala, yani unajua, kwa sababu naona kama model ambao anafanya vizuri sasa hivi ni Ben Breaker. Ben Breaker ndo anafanya vizuri, Ben Breaker ndo model namba 1 Tanzania. Yani najiona mimi kama niko mimi mwenyewe, yani sio ni sina mpinzani.
Hauna mpinzani?
Wenzangu naona kama vile yani wamelala sana. Yeah, man.
Watu waga wanapenda sana bata yenu na Kalisa. Kwa nini kwanza mwivi?
First of all, kwanza mimi huyo mshikaji unamtaja mimi simjui, sijui ni nani.
Haumjui Kalisa?
Simjui, ndo nasikia kwako leo. Yani simjui wala sijawahi kumuona wala sijawahi kumsikia. Yani ndo nakusikia kwako leo.
Adui humjui kabisa adui?
Simjui kabisa, yani kabisa. Ndo jina jipya nalisikia kwako leo.
Modo gani unamjua ukijitoa wewe hapa Tanzania?
Nikijitoa mimi kuna mamodo kama Chadi Black ni mtu ambaye namjua. Wengine wengine nimewasahau lakini wako wachache. Unajua mimi nikwambie, ukisikia mtu mimi najua kila mtu ambao anafanya vizuri duniani hapa, lakini ukisikia mtu simjui basi ujue huyo mtu ana maajabu. Yeah, man.
Kwa hiyo tafsiri ni kwamba Kalisa sio miongoni mwa watu ambao unawafahamu kwa sababu hawana maajabu.
Mtu ambao ana maajabu mara nyingi unakuta mimi simjui, lakini watu nawajua wengi wanaofanya vizuri mimi nawajua. Yeah, na nawafuatilia.
Kuna mwingine anaweza kujiuliza, mko wachache sana nyie models, na ambao pengine mmepata majina kidogo ya kujulikana na nini, ni wachache pia.
Yeah.
Why hamna huo umoja?
I don't know, unajua I think issue kubwa ni first of all ni mtu ukiwa unafanya vizuri, watu wengi wanakuwa na tabia ya chuki. Kwa sababu nasema hivyo maana kipindi cha nyuma nilivyokuwa nafanya modeling mimi nilikuwa niko tofauti sana na mamodel wenzangu.
Yeah.
Nilikuwa najitengeneza au najitengeneza kama package ya msanii au najibrand kama msanii, najibrand kama celebrity, najibrand kama star. Ilifikia kipindi watu wengi wakawa wananichukia, wanaanza kunidiss, wanaanza kunishambulia na nini, lakini kwa sababu mimi nilikuwa naona nataka kufika wapi baadaye.
Yeah.
Kwa hiyo I think kikubwa ni kwamba watu wengi kwanza, models wengi wanafanana, alafu wengi hatuna ule, watu wana chuki. Watu wakiona unafanya vizuri wana chuki. Tungekuwa tuna ile kusapotiana wote, kubebana na kupeana mashavu, tungefika mbali. Lakini ni tofauti na kama ukiangalia kwenye industry ya muziki. Muziki watu wengi wana ushirikiano, wanasapotiana, wanafanya collaborations na vitu kama hivyo. Kwa hiyo I think hicho ndio kitu ambacho kinatufelisha sana.
Kwa hiyo ili modo aonekane anafanya vizuri, unaitafsiri vipi? Inatakiwa afanye nini? Yaani aonekane kwamba huyu sasa hivi anatisha kwenye industry.
Ili model aonekane anafanya vizuri, atakiwa afanye kazi kali. Unajua? Nasema hivyo kwa sababu models wengi na waona Tanzania ni wengi wa kiume, sioni kama wanaofanya kazi kali. Unajua mfano nakutajia mtu kama Chadi Black, ni mwanangu na naona ana push, anafanya vitu fulani vikali, picha fulani kali. Yaani mtu ambaye unamuona kabisa huyu mtu ana focus, ana future, lakini models wengi they just wanataka tu kujulikana, labda apate mademu nini. Kwa hiyo unajikuta there's nothing new, yani mtu anakaa kaa labda na viboxer tu, kifua wazi nini, yani nothing new. Umeona? Lakini ukifuatilia mfano kama Ben Breaker ni mtu ambaye anafanya vitu vikali. Naongelewa kwanza sana mtandaoni, nafuatiliwa, lakini ukifuatilia kazi zangu ni mtu ambaye anapiga picha fulani kali, picha za ujumbe, napiga picha kali, yani nafanya kazi kali, yani kikubwa ufanye kazi kali, hicho ndo cha muhimu.
Okay.
Yeah.
Kuna sweta lako moja limetrend juzi na nimeona lina kama pini ambayo umeivaa pia leo sikioni kama Helen na nini.
Yeah.
Ukasema sio umepewa na Kanye West vitu kibao na nini.
Yeah.
Kwanza umelitengenezaje? Tuanzie hapo.
Sasa sijalitengeneza, nimetengenezaje wakati nimepewa na Kanye West? Ile nimepewa na Kanye West mwanangu, afu ile ni for real my man, ile nimepewa na Kanye West na ile ni unreleased brand ya Yeezy ambayo itatoka soon.
Mtego huo. Mtego huo.
Na kama alivyosema gharama yake ni milioni 10. Na kama unavyoona ile sweta limetembea na watu wengi wamelifuatilia, hiyo ndio ilikuwa target ya Kanye West. Alikuwa ashaona okay, Ben Breaker ni model namba 1, ni model ambao anajua kuvaa kuliko mamodo yote, ni mtu ambao anajua na anafaa kutangaza bidhaa zangu. So tofauti na ile sweta kuna bidhaa nyingi zitakuja, umeona, maana ile sweta alishafanya vizuri, kwa hiyo at least yeye mwenyewe ashaona okay, huyu jamaa anafanya kazi kali. So kuna bidhaa nyingi zitakuja, kuna boots zitakuja za Yeezy, na bora ile sweta umeona gharama yake ni milioni 10, hizo boots za Yeezy gharama yake ni milioni 50. Kwa hiyo vitu vingi sana vitakuja baadaye. Yeah man, yeah.
Au sio? Naona lina pini nyingi sana lile.
Yeah, ile ni ubunifu ambao mchizi ameona kuja na kitu fulani cha kama unavyojua.
Yeezy unamzungumzia Yeezy huyo.
Yeah, Yeezy yeye mwenyewe, unajua yeye mwenyewe mwanangu, kama unavyojua anakuwaga na vitu fulani hivi vya kitofauti tofauti.
Eh? Yeah.
Yaani anafikiriaga vitu ambavyo wewe huwezi kufikiria. Umeona kama juzi unaona kuna zile maski kama ziko kama za bodaboda, lakini amezitengeneza za kwake za Yeezy. Umeona, kwa hiyo ni mtu ambaye anafanyaga vitu fulani ambavyo unexpected, yani huwezi kufikiria wala huwezi kudhania kabisa, nje ya box ya man.
Nje ya boxi. Okay, nimeona pia na wewe kwenye sikio moja umeweka kitu kama pini na nini. Kwamba ndo style mpya sasa hivi unakuja nayo na wewe ama nini?
Hii ni kitu ambacho mimi nilikuwa nacho, ni kama identity yangu nimeanza nayo, kwa sababu unajua Ben Breaker aka Dragon ni mtu ambaye anapenda kuwa tofauti sana na watu wengine. Sasa watu wengi nimeona wanavaa hereni tu za kawaida na nini, so kwa upande wangu mimi ilikuwa ni uniqueness yangu na ni identity yangu mimi ya kitofauti. Umeona, niliamua kuja nayo, so ni kitu changu unajua. Na usione tu hii pini ukachukulia poa, no, hii pini pia, hii hereni na gharama hii.
Bei gani?
Hii kama milioni 7 hivi zimekaa kwenye sikio moja.
Zimekaa kwenye sikio moja tu. Sasa CIST mwanangu hiyo kabisa.
Kwa hiyo usione kama vipi hii ni kila kitu kina gharama yake. Kwa hiyo unyamwezi yani ni kama ni unyamwezi ni kama wote, unyama ni mwingi.
Beni mnyamwezi sana eh.
Yeah man, yeah man.
Kwa nini unajiita Breaker?
Breaker ni kwa sababu before that unajua nilianza na dancing.
Okay.
Na nilianza na dancing, katika dancing nilianza nao, nilianza na break dance. Na hiyo ilitokana na kwamba kipindi hicho 2010 nilikuwa naenda kufungua account ya Facebook. So nilivyokuwa naenda kufungua account ya Facebook kipindi hicho, unajua Facebook ndio ilikuwa inatamba sana. So nikawa naangalia okay, naweza nikajiita jina gani?
Okay.
Unajua? Nikasema ile jina naloanza kufungua sasa hivi inabidi ndio ile jina langu ambalo litakuwa ni jina la kisanii la kunifanya mimi nizidi kwenda nalo mbali zaidi, nitengeneze jina. Kwa hiyo tukawa tunafikiria, nilikuwa na mwanangu anaitwa Kelvin Carter au Kelvin Kimambo, ni ndugu yangu. So tukaona okay, Benny unafanya dancing, ni model. I mean, kipindi hicho nilikuwa sijaanza modeling, nilikuwa nafanya dancing, break dance. Kwa hiyo kaona okay, kwa nini usijiite Ben Breaker, Ben Breaker? Okay, nikaona Ben Breaker ina sound, lakini nikasema litengenezwe jina ambalo nitaenda nalo milele, yani ndio itakuwa ndo brand yangu. Kwa hiyo nikaona okay, Ben Breaker ina sound good. So hivyo ikawa Ben Breaker, Ben Breaker, Ben Breaker, ikaja kuwa ni brand. Then baadaye nikaanza kufanya modeling na nini. Kwa hiyo hivyo yani ikawa ina sound good, then ikaenda hivyo.
Okay. Ina sound poa hata hivyo.
Yeah man.
Yeah. As a model, unajua kuvaa ni kitu muhimu sana ambacho unatakiwa ukizingatie. Naona pia hata wewe mitupio yako namna ambavyo unavaa na nini. Inakupa stress sana sometimes, unaona labda anataka kwenda kupiga picha unavyoenda photoshoot ama whatever, ama unataka kutokea maeneo na nini.
Yeah.
Unajipanga sana kwenye masuala ya kufikiria kipi cha kuvaa.
Yeah. Unajipanga na mimi pia kuwa kiukweli mimi mpaka nitoke nje yani. Nakwaga ni mtu ambaye unajua kuvaa, naweza nikachukua hichi nikachukua hichi, lakini nakwaga najifikiria sana kwa sababu unajua ukishaanza kuwa celebrity au ukiwa star ni mtu ambaye unaangaliwa. Hata ukienda dukani mtu anaweza kukutana na wewe bahati mbaya umevaa ovyo ovyo, mtu akachukulia Ben Breaker kumbe na anakuaga hivi. Kwa hiyo napokuwa naenda sehemu nataka kutoka, sio tu photoshoot, hata kama anapokuja kwenye interview kama hivi nakuwa najiangalia sana kwamba ni look yani to the best.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo kwenye kuvaa ni mtu ambaye anajua sana kuvaa, lakini ni mtu nachagua sana, yani nachagua sana nguo mpaka nimetoka nayo nakuwa nimejiangalia zaidi ya mara nyingi kuangalia kwamba nimetoka fresh au vipi.
Okay. Umesema kwamba lazima ujipangilie kabla hujatokea kwenye mtaa na nini.
Yeah man.
Kuna moja ya video yako niliona na nimeona sio mara moja, mara nyingi sana nakutana nazo hizo kwamba Ben Breaker anakula mtaani sijui kwa mama ntilie na nini. Kwani ni dhambi kwa mtu ambaye anajulikana kula kwa mama ntilie?
Ndo mimi sasa mwenyewe nashangaa kwa sababu unajua wabongo wanachukulia sometimes vitu vingi kama hivyo, lakini unajua mfano inawezekana Nikawa kama ile uliona, yule ni mtu ambaye ni mama ntilie ambaye yuko maeneo ya mtaa naoishi mimi, unajua.
Eh? Okay.
Kwa hiyo sometimes unaweza kuwa ndio unapita unapita unapita, lakini kuna siku unaweza ukaamua, okay, ngoja nikamsupport. Unaweza ukaenda na washikaji zako kadhaa, kama nimeenda na washikaji zangu kadhaa, nikasema okay, labda chakula shilingi fulani, nikanunua labda watu tano, watu watano, 10, 20, tukanunua, tukala msosi ile fresh, tuka have fun, tukaondoka. Ile unakuwa pia umemsupport kwa sababu unakuta yule mama labda ana watoto anawasomesha, ana mahitaji na nini. Kwa hiyo it's all about giving back to the community au to the society. Kwa hiyo njia ya kurudisha to the society, usifanye tu kafika ukampa mtu chukua hela mtu, yani kama anajiona kama labda ni omba omba au vipi. Kwa hiyo sometimes una support tu biashara yake, na sio hiyo tu, sometimes hata mtaani naweza nikaenda nikanunua miogo, nikanunua mandazi, nikaenda nikanywa chai.
Yeah.
Yani hivyo ni ile kwa sababu kuonyesha pia unawasupport watu ambao wanakufuatilia, kwa sababu wale watu wa mtaani, watu wa chini ndio watu ambao wanafuatilia kazi zetu na ndio watu ambao wanatupa support. Kwa hiyo sometimes na sisi pia kama mastaa inabidi pia tuwa support in the other way.
Okay. Kabla tujaanza interview tulikuwa tunapiga story nyingi sana hapo nje.
Yeah.
Moja ya story kwa ananiambia kwamba watu wanakufanisha sana na Fido Ovato.
Yeah.
Na ukaniambia kuna muda pia hata ukiwa home a town Arusha na nini unakutana nazo sana hizo, watu wanakuona kama ni yeye.
Yeah.
Kwako ni kitu ambayo inakusumbua sana?
Hapana, hainisumbui sana kwa sababu Fido Vato ni my brother, ni mtu ambaye namkubali, ni my brother, ni mtu ambaye anafanya vizuri. So yani kiukweli kama hivyo unavyosema, Fido Vato ni mtu ambaye tunafanana sana kiasi kwamba hata bi mkubwa wangu au mazangu kuna siku alimuona Fido Vato, yani mwenyewe akatetemeka kwamba oya, mbona huyu kama vile yani kama Ben Breaker kabisa.
Akajua aliibiwa hospitali nini?
Akasema aliibiwa hospitali nini mtoto, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona ni kitu fresh tu kufananishwa na Fido Vato, lakini sio Fido Vato tu peke yake, nimeshafananishwa pia na Adam Chomvu na watu kibao. Kwa hiyo it's all good yani, kwa sababu ni watu ambao nawakubali. Adam Chomvu pia ni my brother na kwa wote town ni mtu ambao pia namkubali, so mimi naona it's all good.
Afu wote town. Yeah. Wamekuwa wakikuinspire kwa namna moja ama nyingine.
Wanani-inspire kwa sababu ni mabrother ambao wanafanya kipindi cha muda mrefu mpaka sasa hivi kwenye game na still wanafanya vizuri mpaka leo, na naona wanafanya vitu fresh. Kwa hiyo wanani-inspire sana. Kwa hiyo ukiangalia hata mtu kama Fido Vato, before kipindi cha nyuma huko nilikuwa inspired sana hata na mziki wake, tofauti na mziki wake pia Fido Vato na kina Ludais na Kotonako walikuwa na watu ambao wanacheza sana michezo ya boxing, kickboxing. Kwa hiyo hata mimi kwa upande wangu ni mtu ambao napenda sana kucheza mchezo ya ngumi, boxing, kickboxing, martial arts, hizi taekwondo nini.
Unafanya pia hivyo?
Kwa hiyo in one way or another, sio kinyonge, yani niko vizuri sana.
Uko vizuri, sio kinyonge.
Yeah man.
Kuna tukio lilitokea Mlimani City pale bwana. Ndugu yako ambaye unasema umfahamu, walitokea kidogo kwenye, ilitokea shida kati yake na Naomi Tego. Ikasemekana kwamba alipigwa sio na nini. Kwa hiyo nataka niambie uko vizuri.
Mimi niko vizuri mzee wangu, niko vizuri na mimi siwezi kwanza huwezi kusikia nimepigwa, na hata ikitokea nimeotewa huwezi kusikia nakimbilia polisi. Siwezi kukimbilia polisi mimi hata siku moja. Unajua tatizo, kuna watu wengine wanajifanya wenyewe kama labda ni gang au ni wahuni, lakini in reality ni wana fake.
Unafanyaje?
Lakini mimi huwezi kusikia nimekimbilia polisi. Mimi nitajaribu kumaliza shughuli hiyo kimya kimya, kwamba mtu kama amenioshea na mimi nitatafuta na sehemu fulani na mimi hiyo ni tumalizane kimya kimya, lakini sio mambo ya kuanza kukimbilia polisi na nini, hapana.
Okay. Okay, ushakutana na hizo labda umechezeshewa sehemu na nini?
Cha kushangaza mimi niko vizuri sana kwenye hiyo michezo na ninafanya sana mazoezi, lakini hajaitokea mtu wa kunizingua. Sasa mimi sielewi kwa nini.
Watu hawajichanganyi kabisa.
Yaani mtu hajawahi kujichanganya. Natamani mwanangu siku moja ajichanganye mtu, lakini sasa najishangaa mbona niko vizuri, nafanya mazoezi, niko fit, lakini sioni mtu anaojichanganya kabisa. Sasa sijui ni wanaogopa.
Hakuna sehemu za kufanyia majaribio kabisa.
Mnasema majaribio mwanangu. Kwa hiyo najiulizaga mbona napiga sana tizi, niko fit sana, lakini sipati mtu anaojichanganya hata mmoja.
Yeah.
Yeah man.
Uliniambia una plan ya kuingia kwenye action movies.
Yeah, na plan ya kuingia kwenye action movies, na unajua mfano kama navyofanya hizo martial arts, boxing, kickboxing, kwa sababu nataka kuja kuingia kwenye movies especially, lakini na target kwenda international kupitia action movies, unajua.
Okay.
Ya maana action movies, kigezo kikubwa cha wewe kuweza kuwa pia kwenye hizo movies, kwanza kama ni movies za action au movies zinazohusisha mambo ya ngumi, lazima kwanza uwe fit, wewe unajua. Umeona? Uweze kumuona mtu kama labda let's say mtu kama Boyka anafanya movie nyingi au anamuita Scott Adkins kwa sababu let's say anapendelewa. No, Scott Adkins au Boyka yuko fit.
Yuko fit, yeah.
Yuko fit sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta movies nyingi anakuwa anapia kwa sababu ya uwezo wake. Unaona kina Jackie Chan, kina Donnie Yen, kina nani, wale wote ni wakali. Yaani hata kwenye ulimwengu wa martial arts, ukiachana movies, ulimwengu wa martial arts ni watu ambao wako respected, kina Bruce Lee, watu ambao wanajua yani ni mamaster kabisa. Yeah, kwa hiyo nilikuwa na base sana kwenye kujiweka fit ili nikiingia kwenye upande wa movies kama hizo action Iweze kuwa rahisi kupenetrate.
Kuna mastaa wengine wengi sana tumeshaona wakiingia ulingoni, sio mabondia, ila kwa sababu ya kubishana bishana mtandaoni wanaingia kuzichapa mpaka ulingoni na nini. Cassper naye nadhani amepigana na anaenda kupigana hivi karibuni tena.
Yeah.
Unadhani kuna msanii yote ama star yote unamudu wewe?
Mimi namudu wasanii wote, mimi nawamudu wote, yani sijui nani, yani wasanii ambao kidogo naweza sijui mimi wasanii wote mimi nawamudu, niseme kiufupi. Yani yoyote ambao anaona na uwezo ni just a matter of kuongea na management, kuangalia vipi, then naweza nikamudu. Lakini tofauti tuna wasanii, mimi natamani hata nije niingie kwenye ulingo na watu kama mfano mtu kama Mandonga, natamani sana kuja kupata pambano na Mandonga, unajua.
Unataka kumuonea Mandonga kisa amekuwa anapigwa nini Mandonga?
Hamna Mandonga. Natamani sana pambano na Mandonga. Mandonga sio mtu ambao unajua Mandonga watu wanamchukulia poa, lakini kwenye kupiga pia ni mtu ambaye ukimwangalia jinsi anavyopiga ngumi zake anavyotoa, ni mtu ambaye anajua. Sema tu sielewi, labda sometimes anafanya masiara.
Ana bahati mbaya.
Kuna muda ana bahati mbaya anafanya masiara, lakini ni mtu ambaye natamani pia kuja kuzichapa naye.
Kwa hiyo uko tayari tukitangaza pambano hapa?
Niko tayari, yani watu waingie tu, waeke dau mezani, waandae pambano. Mimi niko tayari kuzichapa na Mandonga. Yeah man.
Bwana, noma sana. So sasa hivi tunaona kuna ongezeko kubwa sana la watoto wa kike ambao wanaingia, wengine wanakuwa mavixen, wengine wanakuja kusema wao ni mamodo na nini, wanafanya hiyo kazi na nini. Unaonaje kwa jicho la industry?
Kwa jicho la industry ni kitu kizuri kuona kwamba watu wanaotaka kuingia kwenye tasnia kama hizo za video models na nini ni kitu kizuri kwa watu kuwa wengi. Unajua watu wanapokuwa wengi na maisha tasnia inakuwa. Lakini kwa jicho lingine kuna wengine wanaingia kwenye industry kwa sababu wanaingia kwa sababu let's say ya kupata umaarufu kidogo, waanze kudanga na nini. Unajua sisi wengi huwa masela tunapenda kuwaita wanyonya damu. Unajua mademu wengi siku hizi wamekuwa wanyonya damu.
Okay. Kivipi? Maana yake nini?
Wanyonya damu ni maisha ni wadangaji, si unajua?
Oh, okay.
Kwa hiyo wengi wanakuwa wanyonya damu na nini. Kwa hiyo inabidi mtu kama anaingia afanye kitu kwa sababu ya passion, anapenda kufika mbali, lakini sio kwa sababu anataka let's say atokee kwenye video kadhaa, aonekane, ajulikane, then aanze kudanga labda apate mabwana na nini. So kwa jicho hilo mimi naona sio nzuri kwenye industry, lakini kwa jicho la kwamba wanaingia wanakuwa wengi, wanafanya kazi na nini, ni kitu kizuri kama wanakuwa wanafanya kazi ili kuzidi kupush ya ili industry kwenda mbali zaidi.
Point hiyo hiyo umeizungumza pia kidogo sana mwanzoni.
Yeah.
Nyinyi pia mmekuwa mna hiyo kashfa ya kwamba sometimes mnapendeza, mnaweka mionekano mizuri na nini ili muwa impress wanawake wenye hela zao, waweke hela, waanze kuwalea na vitu vingine. Ushakutana na hiyo challenges, either pengine mwanamke tu anakutaka na hela zake na nini, anataka wewe mtu wake?
Nimeshakutana nazo, zinatokea nyingi.
Unadili nazo vipi hizo?
Unajua inategemea. Mimi mfano kwa mimi, mimi siwezi kuwa na mtu au seme kununuliwa kwa sababu ya sijui niweke vipi. Yaani siwezi kuwa na mtu kwa sababu let's say anataka kwa sababu ya hela.
Kwa sababu yeye ana hela tu.
Yaani kwamba mimi nakuhitaji Ben Breaker, mimi na kiasi kadhaa nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, hapana. Mimi nakuwa na mtu kwa sababu let's say nimetokea kumuelewa au pia tumeelewana, tuna chemistry, tuna nini. Kwa hiyo ukihitaji kuwa na mimi sio tu uje kwa sababu okay nataka na hela, nataka nini. Mimi siangaliage hela bro.
Pesa sio mchongo kwako.
Sio mchongo. Mimi nishai kupewa hela na mwanamke sio mara moja mara mbili, nikawa nakataa. Si unajua ni kitu ambacho watu wengi watashangaa kwamba hela ndefu unaweza kupewa hata milioni 2, 3, 5 bana.
Kama bei gani hivi?
Ben Breaker nataka niambie, mimi sitaki hela kwa sababu mimi sijawa na wewe kwa sababu ya hela.
Sio muumini wa vitu hivyo.
Yaani mimi niko na wewe kwa sababu nimehitaji tu yoyote. Kwa hiyo sipendi kuweka sana hela mbele. Umeona?
Okay.
Ya, kwa hiyo sasa kwa mwanaume wa kawaida apewe labda milioni 5 bana akatae ni ngumu, lakini mimi nishapewa mara kibao na wanawake hata milioni 5 nakataa, naambia siko hapa kwa ajili ya hela, nataka tu niwe na wewe hivi na hivi na hivi, unajua. Kwa hiyo mimi siwezi kununuliwa kwa sababu ya pesa.
Okay.
Na hicho ni kitu ambacho naona washikaji wengi sana wanafanya. Unajua kuna tofauti kubwa kati ya modo na kingasti. Sijui unanielewa.
Hebu tupe tofauti hizo.
Tofauti ni kwamba mamodo, watu wengi mtu anaingia gym, anatengeneza body, ndo wao wanapiga picha na kifua wazi na nini na nini. Yeye kazi yake ni kwamba anataka apate pisi, pisi zimlee, pisi zifanyeje. Lakini kuna yule modo, let's say mtu anaanza kaingia gym, anafanya kwa sababu ya kutengeneza muonekano, anafanya kazi, anataka kufika mahali, yani anataka afike let's say level fulani. Anafanya kazi zinaonekana, anataka kufika level fulani. Lakini kuna watu wengine mtu anapiga tizi anakuwa fresh, ndo wao anakimbilia Zanzibar, mtu anakimbilia Zanzibar, anaenda kutafuta wazungu, anafanyaje?
Okay.
Sasa hizo vitu yani ndo kinafanya mtu anaweza kaona mamodo miusho, kumbe wale wako kwa ajili ya mambo hayo vingasti.
Yeah.
Yeah man.
Msanii sasa hivi anataka kufanya kazi na wewe, unazingatia nini sana? Either labda anataka uonekane kwenye video yake ama kazi yote ile.
I think unajua mfano kama mimi na management, manager wangu anaitwa Starbon, ya na ni manager pia ambaye anafanya kazi na Marioo pia.
Ndo wa Marioo pia, sio?
Kwa hiyo tayari nina team ya watu wanaofanya mimi kazi, so cha kuangalia kwanza, I think management pia inaangalia kwamba let's say msanii mwenyewe kazi yake iko vipi. Okay, let's say ngoma yake itaenda wapi, ngoma yake ikoje, let's say anahitaji mimi nitokee vipi, labda kama kwenye video yake let's say ni main character, yani ni jinsi ambavyo wanakubaliana kwamba video itakuwa vipi, yani kuona jinsi wanavyokubaliana video itakuwa vipi.
Yeah.
Hatuangalii sana kwamba labda lazima awe msanii mkubwa, no, anaweza kawa ni msanii mdogo lakini labda ngoma yake ni kali, yani conditions zake za kufanya kazi zikawa zimekaa vizuri, wakakubaliana na management, then tunafanya kazi. Yeah.
Okay. So nini kinafuata sasa hivi kwa Ben Breaker kwa watu ambao pengine wanakufuatilia, is either kazi ama chochote kile?
Ben Breaker first of all, unajua ni mtu ambaye ni mtu wa surprise. Yani ni mtu ambaye naweza nikakushangaza muda wote. Kwa hiyo kikubwa tu ni watu wazidi kunifuatilia kwenye Instagram yangu ya ben.breaker, kwenye YouTube channel yangu ya Ben Breaker. There's a lot of stuff, yani vitu vingi sana vinakuja. Mimi ni mtu wa kusurprise, ni mtu wa kufanya kazi nyingi. Yani sasa hivi ndo nafanya kazi zaidi na zaidi na zaidi. Yani vitu vingi vikubwa vitakuja. Na sasa hivi kinachofuata Ben Breaker ni kwenda international zaidi.
Okay.
I think kwa mwaka huu nilipanga pia nije nifanye fashion shows kubwa sana za international, nifanye kazi nyingi kubwa za international. Kwa hiyo vitu vingi vikubwa vinakuja. Kwa hiyo kikubwa tu ni watu wazidi kunisupport na kufuatilia kazi zangu. A lot of stuff zinakuja.
Okay.
Yeah.
Bwana Ben, mimi nashukuru sana, tumechill kidogo, tumechat hapa na kupiga story kidogo at least.
Yeah.
Nadhani imekuwa poa sana, au sio?
Yeah man, thanks a lot.
That's right. Mimi naitwa Chris Favors, anaitwa Ben Breaker. Thank you so much for watching. See you guys next time.